Kama kuna mtu ametufail sana ni intelligence service, sababu wakati tulikuwa tunaenda demonstration huko na baba, mnakumbuka baba alisema Haji must go. Tukakuja hii wakati wa Muturi, Muturi akasema Haji ndiye ana abduct watu. Wakati wa Uhuru watu walikuwa wanapatikana River Yala. Hii wakati watu wamekuwa abducted, Muturi ametokezea juu son wake alikuwa victim, akasema mtoto wake alikuwa amefichwa na Haji. Tukakuja Gachagua pia akasema Haji si mtu mzuri. Mbona Haji asiresign aondokee serikali? Mimi naweza sema hivi, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi naweza sema, wacha nirudie, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi nataka kusema hivi, Haji lazima aende na intelligence service, hao wakubwa wote lazima wapigwe reshuffle. Kama tunapeleka askari wetu wa Haiti, lakini security hapa ndio imejaa. Tumeona mkubwa mwingine wa Mungiki ambaye alisababisha vifo mingi za vijana wengi kukufa huko Mount Kenya. Saizi anazunguka, ameanza kukusanya vijana. After next election, watu wakishachaguliwa, hao vijana watafanya nini? Watasulubishwa na government, watauawa. Mimi nataka niambie government, tafadhali msirudishe Mungiki Mount Kenya. Hiyo kitu tumalize kabisa. Msikusanye vijana na hamtaweza kuwafeed. About economy ya nchi, wakati wa Uhuru unga ilikuwa inatoka 250, lakini pesa ilikuwa mfukoni. Hii wakati mnatuambia unga imefika 100, lakini pesa iko mfukoni. Sisi tunataka afadhali unga ipande, lakini pesa ikuwe mfukoni. Leo mtu alikuwa huko Western akawasalimia na ile Kiwestern na Kiluhya. Alikuwa anashinda Mount Kenya akituambia Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, na sisi tunamwambia amen. Hatukujua tunachinjwa, lakini mimi si mtu wa Mount Kenya. I'm just imitating vile alikuwa anawaambia. Mimi nasema hivi, lazima Wakenya wote tushikane, huyu mtu tunampeleka nyumbani. Come 2027, na mtu yeyote alikuwa na KANU, huyo lazima aende nyumbani. Tunahitaji watu wengine wapya, si mtu yeyote alikuwa na KANU. Yangu ni hayo tu.
Malizia dakika zako 3. Alafu
Okay.
Kama vile ninavyo